It's screenshot again, your girl Zahra Shabani. Yaani wiki hii naweza nikasema kwamba ni wiki ya makungwi tu. Leo tupo na kungwi dume Nandy kupoteza pete zake za ndoa na kuomba msaada kwa baadhi ya Watanzania ambao watakaobahatika kuokota ile pete basi wampatie na kupewa thamani ya kiasi cha shilingi milioni 10. So guys, nipo na kungwi dume hapa tuweze kuzungumza kuhusiana na swala zima la baadhi ya wanandoa ambao wanaopenda kupoteza pete. Hawa kwa Kiswahili fasaha tunawaitaje? Kungwi.
Naam.
Ukimwona mwanandoa mmoja amepoteza hizo pete ambazo zenye thamani kubwa sana kwenye maisha yake.
Kwanza, pete huwezi kupoteza kirahisi rahisi kama ambavyo watu wengine wanavyopoteza, kwa sababu ukitoka nje una pete yako, labda kama upo ndani unaweza ukahifadhi kidogo, lakini utapotoka nje pete yako ipo kwenye kidole na inakaa kwenye kidole, sio oversize. Pete nyingi huwaga zinabana. Sasa yeye kama kapoteza, sijajua imepoteaje poteaje.
Sasa kungwi, hivi tunavyozungumza Nandy hana pete kabisa kwenye kidole jamani. Tunamsaidiaje? Na naomba ushirikiano wa Watanzania sasa.
Ni usungo mwanamke kutembea bila kitu kinachowakilisha wewe ni mwanandoa. Unajenga tafsiri gani? Kwamba watu wakuingilie ama watu wakutongoze? Ni picha ambayo haileti.
Kupoteza pete kwa Nandy inatafsirika kama haithamini ndoa yake au ndoa yake haina thamani hiyo, au inakuwaje hii? Hem, tusaidie kidogo.
Akuichukulia ndoa ni kitu muhimu sana kwenye maisha yake, kwa sababu huwezi kupoteza vitu vinavyohusiana na swala zima la ndoa. Ni maisha, umeelewa? Yale ni maisha yake. Kuna Nandy na kuna mke wa Nandy, ni vitu viwili tofauti. Sasa yeye kapoteza thamani ya mke wa Nandy, hakuipoteza Nandy, na ndio maana angepoteza pete yake kawaida, as usual, ni kitu cha kawaida pete yake binafsi, lakini amepoteza thamani ya ndoa.
Imempotea bahati mbaya pengine kungwi, na anasema kwamba atakayeiona atampatia shilingi milioni 10. Sasa kuna maswali mengi ya kujiuliza kwenye hiyo milioni 10 na hiyo pete ambayo iliyopotea.
Sasa atakaiona ataijuaje huyo mtu? Kwa sababu pete haitupitupi hiyo ovyo ovyo kwa kusema kwamba labda kadondosha Kariakoo. Yeye kuna sehemu pengine atakuwa anajua kaiweka wapi. From nowhere huwezi ukasema nimepoteza pete 1 2 3. Na ukiangalia Tanzania tuna watu zaidi ya milioni na umati watu ni wengi, na mtu yeyote akiokota kitu chochote cha thamani afikiri kukirudisha, anafikiria kwenda kukiuza apate pesa. Na maisha yalivyokuwa magumu ni changamoto kubwa sana.
Sawa jamani, msungo Nandy ni msungo, haiwezekani apoteze pete kizembe. Hatari na nusu, na anakwambiaje? Ataje alipoiweka itakuwa anajua. Hii ni screenshot. Mimi naitwa Zahra Shabani. Kesho nao ni siku pia, endelea kushiriki kwa sababu pesa bado zipo na zinaendelea kutoka. Flavor mpaka saa 10 kamili jioni. Bye bye.